Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kutokana na uhaba wa madaktari bingwa wa upasuaji katika mikoa ya kanda ya Ziwa, Chama cha Madaktari wa Upasuaji Tanzania TCA kinaendesha kambi ya wiki moja kwa kufanya upasuaji wa aina mbalimbali kwa mikoa hiyo. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando Juni 6, 2019, Rais wa chama hicho Dr. Catherine Mung'ong'o amesema wamebaini kuwapo kwa wagonjwa wengi wanaohitaji huduma ya upasuaji lakini wanakosa kutokana na msongamano wa wagonjwa.
Sababu tumekuta kwamba kuna wagonjwa wengi ambao wanakaa muda mrefu kusubiri upasuaji. Na hii wanakaa muda mrefu ni kwa sababu kwamba madaktari wa upasuaji nchi nzima wako ni wachache. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa Bugando unakuta kwamba ndio referral pekee ya huku Lake Zone ambapo kuna wataalamu, na hao wataalamu bado hawatoshi. Kwa unakuta mgonjwa anakaa wodini mwezi mzima anasubiri afanyiwe operation. Hapo katikati unakuta bado kuna emergencies. Kwa hiyo tumekuja tuwasaidie wale wataalamu wenzetu walioko hapa kupunguza makali ya wale wagonjwa ambao wamekaa muda mrefu. Kwa hiyo wahudumiwe kwa muda mfupi ili tena waanze upya kuweza kuwahudumia wale watakaokuwa wanakuja baada ya siku kuondoka. Sababu kama jana tumeona wagonjwa 95 ambao wanahitaji upasuaji. Kwa hiyo imebidi tuwapange kuanzia leo mpaka Ijumaa tuweze kuwahudumia wengi itakavyowezekana.
Daktari bingwa wa mifupa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, Andrew Emmanuel, amesema wanalaza wastani wa wagonjwa watatu wanaopata ajali wakitakiwa kufanyiwa upasuaji.
Nitoe wito tu kwa wananchi waendelee kutuamini na waendelee kuja kuweza kupata huduma.
Hivi vyuma vinanunuliwa kutoka wapi?
Vinatoka Marekani. Kuna mradi maalum unaitwa Sign ambao una utaratibu wa kutupatia hivyo vyuma.
Na ajali nyingi mnazopokea ni za hapa jijini Mwanza au hata kutoka nje ya jiji la Mwanza?
Kawaida hospitali yetu hii inahudumia ukanda mzima huu wa ziwa. Kwa hiyo mara nyingi tunapata wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali, sio hapa Mwanza peke yake. Tumekuwa tukipata wagonjwa takriban mikoa yote hii ya ukanda wa kanda ya ziwa.
Kwa hiyo implication kwamba kuna ajali nyingi sana za boda boda au ni pamoja na magari?
Na ajali za magari nazo zipo, lakini kwa sina takwimu mahususi, lakini kwa ujumla wake tu ni kwamba ajali za pikipiki au za bodaboda ni nyingi kuliko za magari.
Ni moyo tu wa madaktari kujitoa, lakini pia ni kusaidia watu ambao wenye mahitaji. Sehemu kama hii ya Bugando na kanda ya Ziwa kuna daktari bingwa mmoja tu wa matatizo haya ya kinywa na meno. Kwa hiyo tumekuja kuongeza nguvu. Tunao wagonjwa wengi wodini ambao tutaendelea nao na upasuaji kwa kipindi chote tutakachokuwa hapa. Kwa hiyo ni kuongeza nguvu, lakini pamoja na uzalendo kwa nchi yetu na kusaidia wenye mahitaji.
Mwakilishi wa TCA kanda ya Ziwa Dr. Olivia Kimario amesema kutokana na nguvu hiyo iliyoongezwa na madaktari hao itaweza kupunguza changamoto kubwa za wagonjwa.
Dhumuni la madaktari hawa bingwa kufanya hivi ni kuongeza nguvu kazi katika hospitali husika. Hii inamaanisha unaweza kukuta kwamba hospitali kumekuwa labda kuna wagonjwa wengi au kuna baadhi ya vitu vilikuwa havifanyiki, basi hawa madaktari bingwa wamekuja kuongeza nguvu na hata kutoa utaalamu kwa wale watu waliopo katika hayo maeneo.
Na pia hii inasaidia kwa wananchi, kwamba wananchi wale ambao labda walikuwa wanaambiwa nenda rudi siku fulani tutakufanyia operation, kutokana labda ya masuala ya kihela, labda mtu hana hela ya kulipa kwa upande wa private, ni kawaida, maana kawaida huwa wanakuwa ni wagonjwa wengi sana, kwa hiyo hamwezi mkawafanyia wote kwa pamoja.
Nao baadhi ya wagonjwa wameeleza jinsi walivyokuwa wakitumia muda mrefu kupata huduma hiyo.
Tumefurahia huduma za hawa madaktari nao waliokuja, na hata madaktari tuliokuwa nao walikuwa wanatusaidia kwa kweli. Hatuwezi tukasema kwamba hawakutusaidia. Sema sasa hivi imekuwa tumetibiwa watu wengi kwa muda mfupi.
Kuna matumaini gani katika ujio wa madaktari hao?
Tuna matumaini ya kuweza.
Tuna matumaini ya kuweza Mwenyezi Mungu akileta heri, manake kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu, tatusaidia tupate kupona, tupate kurudi kwenye hali zetu za kawaida. Insha Allah, yote tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na madaktari wetu wawe na moyo wao wa imani wa kututibu.
Lakini kwa huduma hii ambayo sasa hivi ya hawa madaktari bingwa waliokuja, kidogo imerahisisha mambo mengi kulingana na msongamano wa watu. Mfano siku za nyuma unaweza ukaja hapa tangu asubuhi mpaka hata saa 11 bado huduma hujapata. Lakini kulingana na ujio wa madaktari hawa jinsi tulivyoona, kwa mfano kama mimi nimekuja asubuhi, lakini sasa hivi nimeshaenda process kama tatu hapa. Sasa hivi nasubiri daktari mwingine kwa ajili ya kuja. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba huduma imesaidia kurahisisha mambo mengi, especially msongamano wa watu, na huduma zinapatikana kidogo kwa urahisi na kuliko ni kawaida tulivyokuwa tumezoea.
Mikoa inayonufaika na upasuaji huo kuanzia Juni 3 hadi 7 ni Mwanza, Shinyanga, Mara, Geita na wilaya ya Chato.
Subscribe MCL Digital.